Ni Novemba 30, ni siku ambapo mkutano mkuu wa Simba wa mwaka unafanyika, inaitwa Annual General Meeting AGM hapa katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Na kama ambavyo tunafahamu ilivyo kawaida, wanakuja kuzungumza mikakati ambayo walikuwa wamejiwekea mwanzoni mwa msimu, wamefikia wapi, lakini pia kama wana mikakati mipya na mambo mengine mengi. Wanachama na mashabiki wa Simba wakiendelea kujitokeza hapa Diamond Jubilee kwa ajili ya kwenda kuhudhuria tukio lao kubwa. Mwana Simba, mambo vipi?
Shwari, mambo yanaendaje?
Hapo vizuri, naona mapema kabisa umewasili hapa.
Naam, nimewasili mapema japo na changamoto fulani, lakini nimebidi nije tu kwa sababu ni jambo limeshatokea na ni jambo letu ile leo, hususan leo ni Simba inacheza. Tuangalie mchakato tunaumalizaje kwa siku kama ya leo. Uishe salama. Matarajio ambayo tunataka sisi kwa baada ya misimu minne bila kuchukua chochote. Kwa hiyo tunatarajia kwamba watatuambiaje viongozi wetu kwa matarajio haya ambayo tumekosa ubingwa wa misimu minne, matarajio yetu tena yapi mengine ambayo tutaendelea baada ya hapa.
Aha, nyinyi kama mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Simba, pengine mnatamani kuona mabadiliko gani ambapo yatafanywa na klabu yenu kwa msimu huu?
Mabadiliko makubwa nadhani ni kufanya tu klabu ikae vizuri na ifanye vizuri. Mabadiliko makubwa kubwa zaidi ni wanachama, jinsi gani watatuambia kwamba tutapataje kadi za wanachama kama wenzetu wanavyotutambia mitaani kwamba wana kadi za wanachama, na sisi pia vile vile tunahitaji tupate kadi za wanachama kwa sababu tuna vijana waliokuwa ni wengi, wapo wengi wanaipenda Simba lakini hawana kadi.
Wewe binafsi unayo kadi ya wanachama au hauna?
Kweli binafsi mimi kama Saku Simba sina kadi ya wanachama, nimekuja kama shabiki leo.
Umekuja kama shabiki.
Naam.
Kwa hiyo unatamani kupata kadi.
Natamani nipate kadi na mabadiliko ambayo yatatokea basi yawe mabadiliko ya umoja kwa ajili ya kujenga timu yetu ya Simba Sports Club. Ndio.
Na ukiachana labda na mabadiliko ya matokeo labda uwanjani pamoja na uongozi, issue za uongozi imekaje katika klabu yenu?
Kwa kweli issue ya uongozi kwa mimi toka tumekosa ubingwa mara nne mfululizo bado haunilizishi uongozi huu. Kwa hiyo naomba kama kuna tutafanya mabadiliko basi tufanye mabadiliko ya ukweli tuweze na sisi tuweze kufurahi katika timu yetu ya Simba.